Okay, ye bwana, hii ni Rimoy Updates na kubwa zaidi leo bwana, tuko kwenye anga za entertainment burudani. Na kubwa zaidi bwana ni kuhusiana na P Diddy. Najua story hii imekuwa ni kubwa sana na toka majuzi imekuwa ni story ambayo imetake headlines nyingi sana kunako vyombo vya habari na mitandao mbalimbali kote ulimwenguni, ni kutokana na kashfa ambayo inaendelea juu ya P Diddy. Lakini bwana P Diddy si P Diddy, tuna wasanii wa Marekani hadi Afrika huku bwana kakanyaga, yani ile kinoma noma, mwamba kasafisha. Unaambiwa ya kwamba bwana kuna moja kati ya interview ambayo aliwahi kufanyiwa Diamond Platnumz siku za nyuma hapa, na kusema ya kwamba ilikuwa ni siku ya uhuru wa nchi ya Marekani na walienda kumtembelea P Diddy kwenye mjengo wake pale nchini Marekani baada ya Diamond kwenda kwenye tuzo za Grammy, na ni kwamba Diamond alikuwa anachuana na Burna Boy kwenye hizo tuzo na wote walihudhuria kwenye hiyo tafrija ambayo ilikuwa inamhusisha P Diddy, kwa maana tafrija ya P Diddy, kwa sababu huwa anaruhusu kuongelea huwa haruhusu kuongelea kinachotokea humo ndani, kwa sababu kuna mambo ya hovyo huwa yanafanyika, na mambo hayo ya ovyo ambayo yanafanyika, hata kwenye interview ambayo alifanyiwa Diamond Platnumz alizungumza pia, walienda nyumbani kwa P Diddy, na baada ya kwenda nyumbani kwa P Diddy kuna mambo ambayo yalifanyika mule ndani, na si kwake tu, ni kwa watu wengi ambao waliingia mule ndani, lakini ni mambo ambayo hayatakiwi kutoka nje kwa sababu yalikuwa ni mambo ya ajabu, mambo ya hovyo. Ni yapi hayo na namna ambavyo P Diddy ana trend sasa hivi namna gani? Vipi, kuna namna mambo yamepita, sisi hatujui. Lakini story kubwa zaidi bwana, ukiachana tu na hii issue ya P Diddy kukutwa na chupa 1000 za mafuta ndani kwake, Diamond sijui kwenda kumtembelea P Diddy kwenye hafla yake hiyo wakati alivyoenda kwenye tuzo za Grammy, ni kwamba kuna marapa wengi na kuna watu wengi ambao wamehusishwa, ikiwa ni pamoja na mabondia, marappers ambao wamehusishwa na kesi hii ya P Diddy, na mmoja wapo ni Meek Mill ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Nicki Minaj kipindi cha nyuma, lakini pia wakaja kuachana baada ya jina la rapa huyo Meek Mill kutajwa sana kwenye kesi ya Diddy hususan kwenye mitandao.
Tulienda kwa Diddy nafikiri siku moja kabla ya siku ya uhuru wa Marekani. Tulikuwa kwa Diddy usiku, tulienda ya tukakaa, kuna vitu tukafanya, kuna mambo tulikuwa tunafanya, alafu sema alofanyika kwa sio ya kuposti.
Rapa huyo ameamua kuweka mpunga mrefu ili ufanyike uchunguzi kuwadaka wote wanaohusisha jina lake kwenye kesi hiyo. Katika mfululizo wa tweets, Meek Mill alionyesha kufadhaika na wasiwasi wake juu ya kile anachokiamini kuwa ni juhudi zilizoratibiwa na watu ili kuharibu sifa yake. Nataka kuajiri timu ya uchunguzi kwa dola 100,000, pesa taslimu milioni 273 za Kitanzania ili kujua kiundani kila kitu kiundani, hususani unaohusisha jina langu Meek Mill kwenye kesi ya Diddy, alitwiti Meek Mill. Meek Mill anayejulikana kwa kutekeleza mawazo yake anaonekana kudhamiria kupata undani wa kwa nini jina lake linaingizwa katika hali hii ambayo inamhusu P Diddy. Unadhani rapa huyu atakuwa na husishwaje kwenye kesi ya Diddy na nini ambacho kilitokea? Basi moja kwa moja endelea kukaa na sisi, tutakusogezea updates za hichi ambacho kinaendelea juu ya P Diddy pamoja na mastaa wote ambao wamehusishwa kwenye kesi hii ya Diddy baada ya hizo chupa 1000 kukutwa kwenye chumba chake, chupa za mafuta jamani. Na unaambiwa ukiingia humo ndani kinachoendelea hutaki kutoa nje, lakini pia unachagua unataka mafuta aina gani. Si unaelewa, lakini ndivyo ambavyo story ilivyo zaidi kwa upande wa kesi hii ya Diddy. Lakini pia imeenda mbali zaidi, pia akaingizwa msanii kutoka pale nchini Marekani ambaye ametamba sana na vibao mbalimbali, naye si mwingine ni mwimbaji Justin Bieber ambaye amesema alichokutana nacho kwa P Diddy hawezi kusimulia. Lakini pia hata wasanii mbalimbali pia wamekuwa wakisema hivyo. Lakini pia msanii kutoka nchini Nigeria, bwana Burna Boy, bwana.
Kawa mkali, kawa kama mbogo. Nini ambacho kinaendelea kwa Burna Boy na nini ambacho kilitokea? Yote hayo bwana, endelea kukaa na sisi, tuendelea kukusogezea zaidi baada ya Burna Boy kukataa kuhusishwa na kesi hii ya P Diddy, lakini pia ni wengi ambao wanajitoa kwenye kesi, ikiwa pia Mayweather amewahi kuhusishwa na anahusishwa pia kwenye taharuki hii ambayo inaendelea kati ya P Diddy na mastaa mbalimbali, lakini pia listi ya mastaa ambao wameingia kwenye kesi ni kubwa sana, yani ni ndefu, listi ni ndefu. Unaona nini ambacho kinaendelea? Wewe ukisikia jina la P Diddy au ukisikia Diddy, what's coming on kwenye kichwa chako man? Nini ambacho kinakujia kichwani kwako? Nini ambacho unakiwaza? Nini ambacho picha gani ambayo unaipata? Shusha comment hapo, dondosha comment hapo ili tuweze kujua na wewe nini bwana, ukisikia P Diddy au ukiona picha ya P Diddy nini ambacho kinakujia kwenye kichwa chako, au unaona picha gani ama unakuja mawazo gani ambayo yanakujia kwenye kichwa chako baada ya taharuki hii ambayo imezuka siku za hivi karibuni, na story imekuwa kubwa zaidi baada pia ya Diamond Platnumz Simba anayetaka kuwa tajiri namba 1 duniani na yeye kuhusishwa kwenye kesi hii ya msanii huyo, rapa huyo kutoka pale nchini Marekani. Ukiambiwa bwana kuna msanii wa Marekani alitaka kupewa takribani kama hela za Kitanzania hivi bilioni 100. Unajua bilioni 100 wewe? Vipi ingekuwa kibongo bongo kwamba we chapkwa, wanaita chapkwa, mtu anadondoka anakuambia maumivu, ataenda kuugulia nyumbani au anaenda kujitibu. Hiyo upate bilioni 100 fa mchezo nini? Bilioni jamani, sio milioni. Just imagine. Namna hiyo ndo mambo ambavyo yapo. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kubaki na sisi, endelea kusalia na sisi, tutaendelea kusogezea update ya kile ambacho kinaendelea kwa P Diddy na mastaa mbalimbali ambao wamekuwa wakihusishwa nao kote ulimwenguni, si huko Ulaya tu bali hata kwenye mabara mengine kuna wasanii mbalimbali wakiwa wanahusishwa, ikiwa pia na bara la Afrika bwana nalo limeingia, kwa maana kuna kina Burna Boy, kuna kina Diamond Platnumz na wengine wengi. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri baada ya mambo yote hayo, baada ya kuwa pia wengi wameshikwa na taharuki baada ya kwamba Diamond aliwahi kuhojiwa au kufanyiwa mahojiano na akasema ya kwamba kilichoendelea humo ndani ni siri, hakiwezi katoka nje, lakini leo hii wanasema ya kwamba wanakanusha, watu wanashindwa kuelewa ni kipi wakielewe. Basi endelea kubaki na sisi, tutakusogezea mpaka mwisho tuone nini ambacho kinatokea na picha linakuwa kuwaje. Ni picha la Kihindi, la Kichina, la Kikorea, la Kitanzania, tutajua yote hapo. Mimi bwana niite VICA 7 Vika 7, pale Insta ni official Vika 7, Facebook pale pia ni Vika 7, unaandika Vika kama Vika kwa maana VICA, then unaandika 7 ya maneno. Pale TikTok ni kama pale Insta tu bwana, unaandika official Vika alafu 7 ya namba, unaunganisha kuanzia official mpaka Vika 7 yenyewe. Namna hiyo tunaweza pia tukawasiliana huko, tukabadilishana ma ideas na nini, tukawasiliana huko, tukabadilishana mawazo na nini, mambo mengine yakakaa poa zaidi.